Kwa majina naitwa Ansel Mwenda, ni meneja wa biashara wa benki ya CRDB kanda ya Magharibi. Na leo tumekusanyika hapa katika uwanja wa Bukombe kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mwalimu duniani ambayo inafanyika hapa katika uwanja wa Bukombe. Sisi kama CRDB hii ni mara ya tatu tunadhamini shughuli hii. Na kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu sisi ni wadau wakubwa sana, au tunaweza tukasema walimu ni wadau wetu wakubwa sana sisi kama benki ya CRDB. Ndio maana tumewiwa kudhamini na tunafikiria tutaendelea kufanya hivi katika kuonyesha thamani ya walimu moja kwa moja. Sasa kama benki ya CRDB tuko na bidhaa nyingi sana ambazo zinawanufaisha walimu. Cha kwanza tumeanzisha product, kwa maana bidhaa ya walimu wale ndio kwanza wanapata ajira. Sasa hivi walau tuna program ya kuweza kuwashika mkono. Kwa hiyo kama umefanikiwa kupata ajira moja kwa moja wewe una qualify kupata mkopo wa benki ya CRDB. Lakini pia kwa wale walimu ambao tayari wameshakuwa confirmed, pia tuko na mikopo yao mingi sana ambao wanaweza kaitumia katika matumizi tofauti tofauti. Kwa lugha ya kigeni tunasema general purpose. Wanaweza kutumia kwa ajili ya kujenga nyumba, wanaweza kutumia kwa ajili ya kununua vyombo vya usafiri na kadhalika. Lakini pia hatujaishia hapo tu. Sio kwamba tunamjali mwalimu anapokuwa kwenye utumishi, hata akistaafu tuko pia na bidhaa ya pensioners, tunaita walimu ambao wamekuwa wakistaafu, ambao na yenyewe inakwenda mpaka miaka 9. Ina maana mwalimu hata akifika muda tamati ya utumishi wake serikalini, lakini bado ana fursa ya kuweza kupata mkopo kutoka benki ya CRDB ambao sasa utamsaidia kuendesha maisha yake vizuri nje ya maisha ya utumishi. Mwalimu Bukombe, walimu ni fahari yetu. Swaiba, na wewe umo.
CRDB Bank, tunakusikiliza.